Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Uganda, tunafahamishwa kuwa kanisa Katoliki nchini humo linakabiliwa na uhaba mkubwa wa divai ya madhabahuni, vyombo vya habari vya nchi hiyo vinaripoti. Uhaba huo unasemekana kuwepo tangu mnamo mwezi Februari mwaka huu wa 2024 na unahusishwa na vita vya huko Gaza ambavyo vimechelewesha uagizaji wa bidhaa hiyo kutoka nje. Vyombo vya habari vya ndani nchini Uganda vinaripoti kwamba kampuni inayohusika na kusambaza bidhaa hiyo kwa kanisa JW Inter Services wiki hii ilitahadharisha dayosisi kuhusu suala hilo na kuwashauri kutumia kwa uangalifu divai iliyosalia. Kanisa hupata divai yake kutoka nchini Uhispania na bidhaa hiyo kawaida husafirishwa kupitia bahari ya Mediterania na bahari ya Sham. Lakini kwa sababu ya mabadiliko ya njia, shehena ambayo ilipashwa kuwasili mwanzoni mwa Aprili sasa ilitakiwa kufika mwishoni mwa mwezi huu. Meli hizo zimeelekezwa kubadilisha njia ndefu na salama kupitia Atlantiki na bahari ya Hindi, jambo ambalo limesababisha mgogoro mkubwa na ucheleweshaji wa kufika bandari ya Mombasa. Gazeti la Observer lilimnukuu mkurugenzi mkuu wa JW Inter Services, Papa Asiku Alfred Tulu. Mvinyo ya madhabahuni ni sehemu muhimu ya ibada ya ushirika mtakatifu ambayo kwayo Wakristo hukumbuka dhabihu ya kifo cha Yesu Kristo. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.